Unaongea na Chidi Wasape kutoka Majengo. Mchezo wa kesho inafahamika hiyo, sisi Simba kama timu kubwa. Timu kubwa Afrika Mashariki. Unajua wanasema msemo mmoja wanasema kwamba mwizi mpe mwanao akulindie.
Unahisi
Kwa hiyo Yanga ni kama mwanetu.
unahisi
Yaani kufungwa ni lazima, lazima afungwe. Iko wazi kama nani. Hata wenyewe wanatambua kwamba Simba ni timu kubwa na ina kikosi kipana. Mtu kama Clatous Chota Chama, nadhani wewe mwenyewe unamjua. Mtu kama Emmanuel Okwi Anodi unamjua. Mtu kama Pascal Wawa ana akili ya mpira. Mtu kama Shabalala unamjua vizuri. Tuna striker kama Kagere MK14, unamkosaje mtu kama yaona kidogo, labda kidogo Makambo, kwa sababu ana akili ya striker, analijua goli, lakini kwa beki nilizonazo ninavyojiamini hata goli wapate. Unajua hata Waarabu wenyewe wametoa ruksa, goli moja hilo linawatosha, hizo nne tuwaachie wenzetu, msaada kwao wametoa. Kwa hiyo hawa mimi nahisi nawapiga nne tu. Wote wana perform vizuri kwa sababu timu iko inafanya matizi na iko Dar es Salaam timu. Mpaka sasa hivi timu iko Dar es Salaam. Kwa hiyo naiamini timu yangu, namwamini Chama. Na mtu kama Dilunga ana akili ya mpira, anaujua mpira, master pass. Wenyewe wanapenda kumuita hivyo master pass. Kwa hiyo anajua nini cha kufanya. Na Asensio anajua nini cha kufanya ili amwanzishe nani Chama, amwanzishe Dilunga ajue cha kufanya. Mashabiki wa Simba tuko huru, tunajiamini. Tunashinda game, hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Muda wowote yani sisi tuko free. Hata mechi ingeanza leo haina shida kwetu. Waandae tu maturubai ya msiba, huu ni msiba kwao. Waandae tu maturubai ya msiba, watafute kaburi la kumzika Yanga, ndio hivyo.